Hatuyaga kulalamika. Hii imeisha. Tumeshatoka katika gereza lao feki hili. Sasa tunawapeleka Meja Isamuhyo kwa wazee wa makombati. Mechi yetu Meja Isamuhyo.
Sio shida zenu nyinyi.
Si wamecheza gereza lao hili la ovyo ovyo. Sisi tunawapeleka Meja Isamuhyo.
Hamna Benjamin Mkapa wala nini?
Sisi hatuna mbambamba na hatuna longolongo, mechi imeisha. Kuonewa sisi tushaonewa, tumekubali baridi barafu. Tunaambiaje? Tunawapeleka Meja Isamuhyo. Au hauwezi kuita uwanja jina wakati wewe Somali yako.
Kwani Lile goli sio goli, Shabani?
Guantanamo kisiwani. Goli si yani sio goli. Lile goli liacha lishakuwa goli, refa kakataa. Unaionaje sare ya Simba leo?
Mna enjoy
Yani wewe usiseme goli. Leo yule goli kipao mwenye miguu kama mbuzi anakojoa, kila saa ananyosha offside yeye. Utasema yeye ndo kibendera. Umeonaje starehe mwandishi?
Umefurahi matokeo yako?
Libasa gay.
Umefurahia matokeo leo?
Sio nimefurahi.
Umeenjoy boli.
Sijapenda kwa sababu kuna vitu vimefanyika ovyo. Ila tuwaambie wasiite viwanja wakati hawana uwezo wa kuvitumia. Kwa Mkapa hatoki mtu. Miaka 4 tumekuwa ligi namba 4 katika ubora. Guantanamo wametolewa robo finali na leo hapa chupi imejaa mzigo. Chupi si wameenda kwenda Vibaya mno mpaka chupi imejaa mzigo.
Moto.
Nenda kawaangalie sasa.
Unamaanisha kwamba tayari mmesharudi rasmi kwenye
Sio tumerudi, sisi hatufungwi na wale kihalali kona kona, ila niwapongeze viongozi wangu na watu waliopambana na hawa majasusi jana. Nasikia wamefanyiwa vibaya mno uwanja wao, lakini tumewafanya vibaya sana. Tumewafanya kitu kimoja kibaya sana hata kama uwanja wao. Na tuwaambie Guantanamo mali yetu sisi Simba. Wakae wakijua wao uwanja wao Bagamoyo. Walikuwa wakijiandaa Bagamoyo hapa nyumbani kwetu. Wameamini kama hapa kwetu.
Kumbe mnaamini kwamba hilo ni jina rasmi la Guantanamo?
Guantanamo ameliita, utahitaji uwanja ambao wewe ndio umekutoa kwenye robo. Sisi uwanja huu ndio umewatoa kwenye robo finali. Yaani hawajaenda robo, wameishia makundi, uongo. Sasa unaendaje kuita huo uwanja hivi? Wana Simba niwaambie, mechi zimepita, ya leo imepita. Then tujipange mechi dhidi ya Coastal Union na kombe la FA na mechi zingine. Mechi ya pili Meja Isamuhyo kwa wazee wa Combat. Ufikii dawa hiyo.
Man of the match leo anastahili.
Kwa sababu kapoteza muda, hilo sio kwa sababu kafanya vizuri. Kapewa mchezaji bora Diarra kwa sababu kapoteza muda sana. Leo katuharibia starehe, si tumetoa hela yetu. Dakika zilizochezwa la mpira ni 70, dakika 20 kalala Diarra. Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa dakika za nyongeza zikustahili kuwa
Dakika 70 ndio tumecheza kihalali, lakini dakika 20 kalala Diarra.
Lakini wanasema mkiongelea yale mliofanyiwa nyinyi, kumbuke na alichofanyiwa Dube na referee leo.
Nani? Mechi imeisha sare. Ila refa kibendera wa huku amefeli. Goli letu clear kabisa amekataa. Lakini yale tuyaache. Na wauliza Watanzania, mmeiangaliaje starehe ya mnyama ndani ya Guantanamo? Si bado mechi ndio kwanza ya 9 hii ya 10. Bado ubingwa, hauwezi kuzungumzia ubingwa sasa hivi. Ukizungumza ubingwa sasa hivi wewe basi wewe mnafiki. Sisi hatununui mechi. Simba tunacheza mpira. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia ubingwa katika mechi ya 10. Huo ni uongo. Wao wanaonunua mechi ndio wanazungumzia ubingwa leo. Tuwaambie hivi, mechi ya pili Meja Isamuhyo kwa wazee wa Combat.